Nitafundisha kuhusiana na kuweka malengo na kufanya biashara. Kuweka malengo na kufanya biashara. Kwa somo linajikita namna gani wewe unaweza kuja kufanya biashara yako mwenyewe. Unaweza kuja kufanya kitu chako mwenyewe. Unajipanga namna gani? Unahitaji nini? Na tunapozungumza biashara, kuna watu ambao wakati mwingine wanaona kama ni kitu ambacho hakiwahusu pengine, lakini naamini wale ambao hakiwahusu hawako hapa, kwa sababu kila aliyoko hapa manake tafsiri yake aliona post inasema nini na akavutiwa na akaona ni kitu kinachomhusu. Lakini tunaposema kufanya biashara ni taaluma. Biashara ni taaluma. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima mtu ajifunze, na taaluma manake inaambatana na vitu vikubwa viwili. Taaluma yote ina maarifa, knowledge, lakini pia ina ujuzi, skill. Ukisikia tu taaluma ina maarifa, ina ujuzi. Mtu akisema mimi ni daktari kwa taaluma, cha kwanza lazima awe na maarifa. Mwili wa mwanadamu unavyofanya kazi, mfumo wa upumuaji, ubongo unafanya kazi. Hayo maarifa anapata kwa kufundishwa. Lakini kuna skill part, ujuzi wa kufanya kwa vitendo. Hiyo ni sehemu ya pili ya profession yote au taaluma yote. Sasa katika siku hizi tatu tutajifunza mambo yafuatayo. Ndio objective zangu, ndio makusudio ya masomo ambayo tutajifunza hapa. Cha kwanza ni kutambua nafasi yako ya kifedha wewe kama mtu binafsi. Nafasi yako ya kifedha. Kwa sababu elimu ya fedha ni moja ya elimu muhimu sana ambazo unatakiwa kuwa nazo katika maisha. Ukiacha taaluma yako, kuna elimu mbili za ziada unatakiwa kuwa nazo. Moja ni elimu ya kifedha, financial knowledge. Ya pili ni kujitambua wewe mwenyewe, tunaita personal development. Hizo ni elimu za muhimu sana. Kwa hiyo tutakuwa na eneo la kujifunza kuhusiana na nafasi yako kifedha sasa hivi ikoje na ufanye nini ili kuongeza nafasi yako ya kifedha, kwa sababu hiyo ni muhimu ili unapokuja kufanya biashara uweze kujua unaanzia wapi. Jambo la pili tutakachojifunza, unawezaje kuchagua biashara sahihi ya kuifanya? Unawezaje kuchagua biashara sahihi? Unatumia vigezo gani? Unatumia mbinu gani? Kwa sababu sio kila biashara ambayo mwenzako amefanikiwa na wewe unaweza ukafanikiwa. Sio kila biashara ambayo mwingine imempatia matokeo na wewe itakupatia matokeo. Unachaguaje biashara ya kufanya? Swali la, objective ya tatu au dhumuni la tatu, unapataje wazo la biashara? Unapataje wazo la biashara? Tutajifunza sasa. Kuna mbinu unaweza ukazitumia kupata wazo, na tu sio wazo, wazo sahihi linalokufaa wewe la biashara ya kufanya. Na kitu cha mwisho ambacho tutajifunza namna ya kutengeneza mpango wa biashara. Wanaita business plan. Na tutajifunza kwa vitendo. Nia yangu na dhamira yangu, mtu atakayeondoka hapa siku ya Jumapili aondoke na mpango wa biashara ambao anaweza kwenda kufanyia kazi. Na kama utakuwa mwanafunzi mzuri na utafuatilia vizuri, basi unaweza kupata matokeo ya namna hiyo. Kwa hayo ndio makusudio ya siku hizi tatu ambazo tunakwenda kujifunza. Sasa miaka michache iliyopita nilisoma utafiti fulani ambao ulifanyika na benki moja. Ulikuwa unajaribu kuangalia watu ambao wamestaafu kazi. Walichukua watu 100. Wakawa wanaangalia baada ya kustaafu maisha yao yalikuweje kwenye swala zima la kifedha. Kumbuka swala la kwanza tumesema tutaangalia kuhusiana na nafasi yetu ya kifedha. Sasa utafiti huu ukagundua matokeo yafuatayo katika wale watu 100. Katika watu 100 baada ya kustaafu, watu 49 walikuwa ni tegemezi baada ya kustaafu. Kwa ingawa walifanikiwa kufanya kazi miaka mingi, walilipwa mshahara pengine mkubwa na kwa muda mrefu, lakini baada ya kustaafu watu 49 katika watu 100 wakawa ni dependent, wakawa ni watu ambao bado ni tegemezi. Yaani amestaafu, baada ya kustaafu anategemea watoto wake wamtunze, anategemea wakati mwingine ndugu zake wamsaidie, akipata shida ya kimatibabu hawezi kusurvive, inabidi apate msaada na vitu vinavyofanana hivyo. Watu 29 katika wale 100 walifariki baada ya muda mfupi sana. Na wengi walifariki kwa sababu ya stress. Stress zilizotokana na maisha kubadilika. Alikuwa amezoea kuishi maisha ya aina fulani, ghafla baada ya kuondoka kwenye kazi maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo stress ikapelekea waingie katika magonjwa hasa ya moyo, na wengi wakafariki ndani ya miaka 3 mpaka 5 baada ya kustaafu. Na hata leo ukifuatilia, wastaafu wengi sana wadumu sana baada ya kustaafu. Sio kwa sababu hawezi kuishi muda mrefu, lakini kwa sababu maisha yanabadilika kwa kasi sana na wanakuwa hawajajiandaa kifedha. Matokeo yake nini? Anapata changamoto katika maisha yake. Wengine status inabadilika, mwingine fedha, kiwango cha fedha kinakuwa kimebadilika, mwingine amestaafu na bado alikuwa anahitaji kwenda kusomesha, watoto hawajamaliza shule, mwingine anaanza kuugua, matatizo yanaambatana namna hiyo. Watu 12 katika wale watu 100 walikuwa ni broke, walichacha kwa lugha rahisi. Walikuwa wapo lakini hawana pesa. Kwa kula yao ikawa ni ya shida, kuvaa kwao ni kwa shida, maisha yao ni ya shida. Lakini hao ni watu ambao walifanya kazi muda mrefu sana. Watu 5 katika wale watu 100 walilazimika kuendelea kufanya kazi hata baada ya kustaafu. Sio kwa sababu walikuwa wanapenda kufanya kazi, ila kwa sababu iliwalazimu wafanye kazi ili waendelee kuongeza kipato. Na kuna wengine kabisa wanasema kwamba kwa kweli kwa umri wangu ningetamani nipumzike au nifanye kitu kingine, lakini nikiacha kufanya nitakosa kuingiza pesa. Kwa hiyo walilazimika kuendelea kufanya kwa sababu hawakuwa na namna nyingine ya kusurvive au ya kuendelea kuishi isipokuwa kufanya. 4 kati ya wale 100 walikuwa wana uhuru wa kifedha, walikuwa financially independent. Kuwa na uhuru wa kifedha maana yake nini? Kuwa na uhuru wa kifedha ni kwamba unaweza kukidhi mahitaji yako yote na unaweza kuwa na kitu cha ziada au fedha za ziada za kufanya mambo mengine unayotaka. Huo ndio uhuru wa kifedha. Kwa hawa wanne peke yao katika wale 100 ndio waliweza kufikia hicho kiwango, walikuwa na uhuru wa kifedha. Mmoja kati ya wale 100 wote ndio alifanikiwa kuvuka kiwango cha kuwa tajiri katika wale 100. Takwimu hizi zinatuonyesha nini? Zinatuonyesha kwamba kumbe kufanikiwa kifedha na kibiashara sio jambo rahisi kama ambavyo linaweza likafikirika. Na usipokuwa na ufahamu sahihi na kufanya mambo sahihi, yanaweza kukusababisha ukashindwa kupata matokeo kama unavyoyataka. Na watu wengi inapofika kwenye swala la ufahamu wa kifedha, swali la kwanza wanalokuwa nalo au watakalokuambia, watakwambia mimi sina pesa. Lakini kwenye maarifa na ufahamu wa kifedha, ishu kubwa sio unapata shilingi ngapi. Ishu kubwa unabakiza kiasi gani katika unachokipata na unafanyia nini. Ndio maana kwa wafanyakazi walioko hapa, tuna wafanyakazi hapa ambao mna muda wa kuanzia miaka 10 kazini, wapo? Wale kule wengine, tunyoshe kuanzia huko nyuma, nyosha mkono juu, wale mfanya kazi. Na wale wa miaka 5 tuungane, ambao tumekaa miaka 5 kazini, tunyoshe pamoja nao. Tunyoshe wote kuanzia miaka 5 kwenda juu. Tunafanya kazi. Sasa ukichukua salary slip yako za serikali wanaandikaga mwaka wa kustaafu kabisa, si ndio? Wanaandikaga kule pembeni utastaafu lini. Umeshawahi kujiuliza tangu umeanza kufanya kazi mpaka leo akaunti yako imepitisha mshahara wa shilingi ngapi? Kuna watu mpaka wanastaafu wanaweza wakafikisha hata milioni 500, 600, wengine mpaka bilioni zinaweza kufika tangu wameanza kulipwa mshahara. Lakini swali la msingi, umeweza kubakiza kiasi gani katika kile kilichopita mkononi mwako? Kwa hiyo issue sio unapata pesa kiasi gani. Issue una maarifa ya kifedha kiasi gani ya kukusaidia kutumia kidogo ambacho unacho. Na ndio maana kuna mfano mmoja huko kwenye Biblia Yesu alitoa, aliwapa watu talanta. Nakumbuka mfano wa talanta. Mmoja akampa 5, mwingine akampa ngapi? 2, mwingine akampa 1. Huyu mwenye 5 akaenda akazalisha akapata 5 zingine. Mwenye 2 akazalisha akapata 2 zingine. Mwenye 1 akaenda akaifikia. Baadaye yule aliwapa alivyorudi akaanza kuuliza, umepata ngapi? Yule akasema nimepata 5. Akamwambia kwa sababu umezalisha 5 zaidi, ninakupa authority, nakupa mamlaka juu ya miji 5.
Wewe mbili zaidi nitakupa mamlaka. Yule wa moja akamwambia kitu cha ajabu sana. Akamwambia, ina maana wewe umeshindwa hata kwenda kupeleka kwa watu wanaotoa riba ili upate faida. Maneno mengine ni kwamba kumbe hata Mungu ana akili za kibiashara. Anategemea ukipata mshahara uzalishe. Ukipata pesa yoyote izalishwe. Na yule mtu alipata hukumu mbaya sana. Na ukisoma hiyo habari inaeleza kile alichokuwa na kinazungumza, zile talanta ni fedha. Ndicho kilichozungumza pale, ni fedha zile. Baadaye yule aliposema mimi sikufanyia chochote kwa sababu niliona unataka kuvuna usipopanda, unataka kukusanya ambako ukuweka kitu chochote. Akamwambia hivi, we mtumwa muovu, sehemu yako wewe, akamwambia mnyang'anyeni kwa alicho nacho, alafu sehemu yako wewe itakuwa kwenye giza na kusaga meno. Maneno maana yake ni nini? Mungu anachukia watu ambao hawawezi kuzalisha kitu kinachopita mkononi mwao. Na ndio akasema mwenye kidogo hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo usipokuwa na ufahamu wa kifedha, hata fedha ndogo unayoipata huwezi kudumu nayo. Kwa sababu katika kanuni za kimungu mafanikio sio kiwango unachopata. Mafanikio ni ufahamu ulionao katika kutumia ambacho unapata. Na ndio maana leo nitajikita kwenye swala zima la ufahamu wa kifedha. Sasa kwenye ufahamu wa kifedha kuna mambo yafuatayo. Ya kwanza unachohitaji kufahamu kuhusiana na mambo ya kifedha ni namna ya kutengeneza fedha. Namna ya kutengeneza. Hii tunasema how to make money. Unatengenezaje fedha? Na baadaye nitakuja kuonyesha kuna maeneo manne ambayo mtu yote anaweza akachagua kutengeneza fedha katika hayo. Kitu cha pili unachotakiwa kujua kuhusiana na fedha ni kwamba namna ya kutumia, spend, how to spend, au unaweza ukasema how to manage, namna ya kutumia. Watu wengi sana hawana maarifa yoyote kuhusiana na namna ya kutumia pesa. Sasa huu ni ujuzi ambao unatakiwa uwe nao. Lazima ujifunze namna ya kutumia pesa. Cha tatu, namna ya kuzalisha. Pesa inazaa kama ambavyo mwanadamu anazaa. Pesa inazaa kama mbegu ambavyo inazaa. Unawezaje kuzalisha pesa yako? Maana yake unawezaje kufanya kumultiply ile pesa ulionayo? Kwa sababu Mungu anapotaka kufanikisha kifedha, anakupa fedha kama mbegu. Na attitude yako au mtazamo wako juu ya mbegu ni wa muhimu sana kujulisha kama hiyo mbegu itapata matokeo au haitapata matokeo. Ukienda kwenye jamii ya wakulima, huwa wanahifadhi kama ni mahindi, wanahifadhi yale mahindi ambayo yamenona zaidi, yanawekwa pale juu ya dari, yanahifadhiwa. Hata njaa ifike vipi ndani ya nyumba, mbegu haiwezi kuliwa. Sasa kwenye fedha ni hivyo hivyo. Ukiona unakula zote, hakuna mbegu, maanake hakuna future, hauna kesho yako inapofika kwenye swala la kifedha. Okay? Kwa hiyo utajifunza namna ya kuzalisha. Okay? Na knowledge ya nne ambayo unahitaji kuwa nayo, kwa hiyo tuna namna ya kutengeneza, tuna namna ya kutumia, unatakiwa utumiwaje, tutazungumza kidogo. Tuna namna ya kuzalisha, namna ambavyo unaweza kuziongeza, lakini namna ya kuwekeza. Special kabisa kujifunza kuhusiana na investment. Unawezaje kuwekeza pesa zako? Haya ni maeneo ambayo unahitaji kuwa na ufahamu kamili kuhusiana na mambo ya fedha. Na tunapojifunza biashara, kwa nini tunaweka msingi wa kwanza kabisa kuhusiana na fedha? Kwa sababu watu wengi wakianzisha biashara, shida haiwi biashara kuleta pesa. Shida inakuwa kuifanya biashara ikue kwa pesa ambazo walikuwa wanazipata. Kuna watu wengi inawezekana hata hapa wapo ambao walisha kuanzisha biashara, wakapata pesa kupitia hiyo biashara, lakini biashara ikafa. Na nakwambia biashara ilikuwa inaletea hela nyingi. Kwa hiyo Changamoto kubwa inawezekana hata isiwe kuanzisha biashara. Changamoto kubwa ni namna ya kutumia pesa inayotokana na ile biashara ambayo unakuwa nayo. Sasa ikifika kwenye swala la pesa, tuna makundi ya watu watatu. Kundi la kwanza tunawaita poor people, maskini. Kundi la pili tunawaita watu wa kipato cha kati. Kipato cha kati. Na kundi la tatu tunawaita matajiri. Kwa kuna makundi matatu tunapofika kwenye swala zima la fedha. Tuna maskini, tuna watu wa kipato cha kati, tuna watu ambao ni matajiri. Mtu anaingia kwenye kundi gani kwa kutumia kigezo gani? Ni kwa tabia zake, namna anavyotumia fedha. Namna unavyotumia pesa ndio itakupeleka either uende kuwa maskini, uende kuwa mtu wa kipato cha kati, au uende kuwa mtu ambaye ni tajiri. Tuko wote jamani mpaka pale? Nafikiri tunaelewana vizuri eh? Sawa. Sasa unapopata pesa, kuna maeneo ambayo pesa yako huwa inaenda. Okay? Kuna maeneo ambayo pesa yako inaenda. Kwa cha kwanza utakuwa una kipato, unapata pato lako. Yeah? Your income. Cha pili kutakuwa kuna matumizi, expenditure au expenses. Okay? Cha tatu unaweza ukanunua asset. Yeah? Vitu ambavyo vinaweza kukuingizia pesa. Na cha nne unaweza ukapeleka pesa yako kwenye kitu kinaitwa liabilities. Samahani, sina maneno mazuri sana ya Kiswahili ya haya maneno, lakini nikielezea utanielewa vizuri kwa urahisi. Asset ni kitu ambacho kinakuingizia pesa. Okay? Na liability ni kitu ambacho kinatoa pesa kutoka kwenye mfuko wako. Na hii ni definition ambayo ilipatiwa umaarufu sana na mwalimu mmoja anaitwa Robert Kiyosaki, ambaye anafundisha sana kuhusiana na mambo ya fedha. Sasa unapopata kipato chako, ni either utakipeleka kwenye matumizi au utakipeleka kwenye kununua asset, vitu ambavyo vinakuja kukuingizia pesa baadaye, au utapeleka kwenye liability, vitu ambavyo vitaendelea kutoa pesa kutoka mfukoni. Sasa namna utakavyokuwa na tabia katika hivi vitu vinne ndio itajulisha utakuwa kundi la kwanza maskini, utakuwa kundi la pili kipato cha kati, au utakuwa kundi la tatu ambao ni matajiri. Kwa hiyo hawa wote wanatengenezwa kwa tabia zao. Kwa baada ya kuombewa kanisani, baada ya kufunga, baada ya kusoma neno la Mungu, ukiwa na tabia za kimaskini nitakazozieleza pale, maisha yako hayawezi kubadilika. Utakuwa tu maskini siku zote. Na Biblia imesema maskini tunao siku zote, ila hajasema lazima uwe wewe. Tunaona vizuri? Kwa hiyo maskini wako siku zote, lakini hakusema wewe lazima uwe mmoja wapo. Unaweza ukachagua kwa tofauti. Sasa naomba nieleze tofauti ya makundi matatu na uanze kujichunguza. Kwa sababu baada hapo tutafanya analysis ya kila mtu binafsi. Nataka ujichunguze kwa sababu hapa ndo tunapoanza kuanzia. Usipoelewa vizuri hapa na kufanya vizuri hapa, utapata shida nitakavyokuwa naendelea. Kwa hiyo nataka unielewe vizuri sana kwenye hiki kipengele hapa, kwa sababu hii ndio tathmini ya kwanza kabisa tunahitaji kabla tujaenda kwenda kuzungumza mambo ya biashara na vitu vinavyofanana hivyo. Sasa kundi la kwanza kama nilivyosema tunawaita ni maskini. Tunaelewana wanaitwa nani? Maskini. Sasa katika mapato na matumizi yako ya kifedha kuna yale maeneo manne nimeyasema. Eneo la kwanza nilisema ni nini? Eneo la kwanza ni kipato. Eneo la pili matumizi. Eneo la tatu asset. Asset ni nini? Kitu kitakachoingizia pesa, sio? Eneo la nne liability. Liabilities ni nini? Kitu kinachotoa pesa kutoka mfukoni kwako, kutoka kwenye akaunti yako. Sasa huyu mwalimu niliyemtaja Robert Kiyosaki akaja na Very simple way, namna rahisi sana ya kuelezea tofauti ya hawa watu watatu. Sasa kila mmoja wetu hapa, hii sasa ni accounting kabisa ile ya darasani, lakini inarahisishwa ili iweze kuielewa, sawa? Okay? Kwa hapa kutakuwa kuna kipato chako, income yako, kipato. Tunaelewana? Hapa kutakuwa kuna nini? Matumizi yako, expense. Kama unaweza kuchora nitafurahi sana. Matumizi yako. Okay? Kwa kama umesikia wanasema income statement na nini, ndio tunazungumza hapa. Mapato na matumizi. Na hii inatakiwa uwe nayo makini. Kuna watu hapa nikiwauliza mapato yenu kwa mwezi mnaweza mkawa unajua labda kwa sababu yako fixed. Lakini nikiuliza matumizi unatumiaje? Kuna watu hawajui kabisa. Ukimuuliza hata vocha unanuaga shilingi ngapi? Hajui. Hiyo ni tabia ya kimaskini. Okay? Kwa wakati unamfukuza na kumkemea shetani, jikemee na wewe pia. Chini tuna mchoro wa namna hii. Sina kama watoto wanaona kabisa. Okay? Lakini hii upande huu tuna asset. Tumeshajua asset ni nini, na upande huu tuna nini? Liabilities. Mpaka pale tuko sawa sawa? Kila mtu ananielewa vizuri eh? Sasa nisikilize kuhusiana na maskini. Sifa ya kwanza kabisa ya mtu ambaye anakuwa anajumlishwa kwenye umaskini, sifa yake ya kwanza, cha kwanza anategemea kipato chake kwa kutumia kitu kinaitwa paycheck. Analipwa kiwango hicho hicho ambacho hana nguvu zilizo katika uwezo wake ya kukiongeza. Maana yake kiwango cha pesa anacholipwa hana uwezo nacho kukiongeza. Kuna mtu mwingine lazima aamue kwanza akiongeze, ila yeye hana mamlaka nacho. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Kwa maana yake inawezekana mtu akawa mkubwa sana kwa paycheck, lakini kwenye category ya financial knowledge huyu mtu yuko kwenye category ya umaskini, kama hatafanya vile vingine ambavyo tutajifunza baadaye. Okay? Sifa ya pili ambayo ni ya muhimu sana, naomba uielewe. Huyu mtu akishapata kipato chake hapa, akishapata hapa, kipato chote huwa kinatoka hapa. Kwa hiyo ukichukua kipato chake na matumizi yake ya mwezi, either yanafanana au matumizi yanakuwa juu kuliko kipato chake. Ndo anaingia kwenye mikopo na madeni. Kwa swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba wewe binafsi kipato chako cha mwezi ukilinganisha na matumizi vinafanana au kuna ambacho kiko juu kimojawapo? Kama matumizi yako yako juu kuliko kipato chako, manake wewe uko kwenye kategori ya umaskini. Hata kama unalipwa milioni 2, hata kama unalipwa milioni 5, hata kama unalipwa milioni 10, wewe uko kwenye kategori ya watu tunawaita maskini. Ndio maana anaweza kutokea mtu ambaye anaingiza pesa milioni 10 kwa mwezi, lakini matumizi yake, nyumba, kama ni gari, vyakula, kusomesha, kufanya nini, ni milioni 15. Kwa maana yake anakuwa na deni la milioni ngapi? 5. Mwingine analipwa milioni 1 tu kwa mwezi, lakini matumizi yake yote ukijumlisha ni 600,000. Kwenye utaratibu wa kifedha, huyu analipwa milioni 1 amefanikiwa kifedha kuliko analipwa milioni 10. Tunaelewana vizuri jamani? Tunabadilisha tunavyoangalia haya mambo eh? Kwa swala sio kwamba ngoja nipate kipato kikubwa. Unaweza ukapata kipato kikubwa na ukabakia tu kuwa maskini. Kwa cha kwanza cha kujiuliza ni kwamba je, wewe katika matumizi yako na kipato chako cha fedha, ukilinganisha kipato chako ukaangalia matumizi yako, kipi kimezidi? Ukigundua matumizi yako yako juu kuliko kipato chako, tunatofautiana tu level za umaskini na mahali walipo maskini. Kuna watu ambao Kwa ufahamu wa kifedha huu unaozungumza, anaweza akakaa ofisini, akapigwa na kiyoyozi, akawa na cheo, lakini ni maskini kama yule ambaye anaomba kule barabarani. Tofauti tu mmoja anapigwa kiyoyozi, mwingine anapigwa jua, lakini kwenye elimu ya kifedha hawa wote ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu kama ataishi hivi, maanake siku zote atakuja kuishi kwenye madeni na hata kuja kupata uhuru wa kifedha ambao tunaozungumzia. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa cha kwanza, ili kujipima hapa, cha kwanza cha kujiuliza, andika hapo kwenye daftari lako, wewe kipato chako kwa mwezi ni kiasi gani? Kipato chako kwa mwezi ni kiasi gani? Na je, unakifahamu hicho kipato chako kwa mwezi kiasi gani? Cha pili cha kujiuliza, matumizi yako kwa mwezi ni kiasi gani? Hapa inawezekana usiweze kupata hilo jibu sasa hivi kwa sababu inawezekana kuna watu wengi hawajaweza kufanya mahesabu yao vizuri. Lakini kuna kitabu kimoja nishawahi kusoma kinaitwa The Millionaire Next Door. Tajiri au milionea ambaye anaishi jirani, lakini watu walikuwa hawajui kama huyu jamaa ni milionea. Ni kitabu kilifanywa utafiti kama miaka 5 hivi. Sasa walikuwa wanachunguza tabia za watu waliofanikiwa kifedha na watu ambao hawajafanikiwa kifedha. Waligundua mambo mengi sana, lakini kati ya kitu ambacho niliposoma kilinishangaza sana, walisema hivi, watu wengi waliofanikiwa kifedha huwa wana budget za matumizi yao, na watu wasiofanikiwa kifedha hawana budget. Ndio maana mwisho kusikia watu wanasemaga mtu anaweza akaenda kumwomba mtu, ukimwangalia hivi unamuona ana hela huyu jamaa, lakini ukimwomba anakuambia sina. Wakati mwingine anapokuambia sina haimaanishi kwamba hana, ile inamaanisha wewe hauko kwenye bajeti yangu. Ndio maana watu wengi wanasemaga, hawa jamaa matajiri wabaili sana. Sio wabaili, kama hauko kwenye bajeti maana yake haustahili kufanya nini? Kupewa. Ndio tafsiri yake. Ila mtu ambaye maskini kwanza anaga budget. Pesa tu ikiingia sasa, hivi nifanye nini kwanza? Yaani anatafuta tu vitu. Kuna watu wengine asipokuwa na pesa mpole. Akipata pesa tu aonekani nyumbani, unakuta kama ile pesa inalia huko ndani, nitumie, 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 nitumie. Hawezi kutulia. Akiona tu vitu vinapita pita anaitisha. Iko shilingi ngapi? Anataka tu kununua. Yaani kila kitu anakula ovyo ovyo, anaweza akamka tu asubuhi saa 2, namna chips kuku, namna chips kuku. Hela inapiga kelele kwa sababu hana budget. Ikiisha akili ndio inarudi. Bwana naomba unisaidie sasa. Naomba hekima ya kutumia. Sasa ishaisha mpaka 20%. Usipokuwa na budget, ngoja nikwambie hichi kitu. Pesa ina tabia. Pesa ina nini? Ina tabia. Hujasikia watu wanasema jamaa tangu apate hela amebadilika. Yaani kama ambavyo unaweza kufuatana na mtu mwenye tabia fulani akakuambukiza. Pesa na yenyewe ukiwa nayo ina tabia vyake. Sasa tabia moja ya pesa ni hivi, usipoichagulia pa kwenda inakuchagulia wewe iende wapi. Budget maana yake ni kuielekeza pesa yako unataka iende wapi. Usipokuwa na budget maana yake unaiambia pesa yako nenda kokote unakotaka. Na mara nyingi inaenda mahali ambako pata kutengeneza wewe kuwa maskini. Tunaona vizuri jamani? Kwa hiyo cha kwanza nataka ujifanyie tathmini. Na nikizungumza budget nazungumza budget kwa vipengele vyake. Wakati naanza kumfundisha mke wangu Rachel, mwanzoni alikuwa anapata shida sana kwa sababu sitoi hela nyumbani mpaka nione budget. Nipe budget, kama mwezi umeisha, fikiri leo atanitumia budget ya mwezi unaoanza. Kiangalia budget tuna discuss ya kununua kila kitu. Tu discuss kubaliana ndio pesa itoke. Kwa nini? Usipofanya hivyo utanunua kila kitu. Haujawahi kuona kuna nyumba ambayo wakiwa na hela wanakula mavitu, makuku, manini, afu mwezi unaofuata maharage, mchicha. Yaani unakuta unajiuliza kuna tatizo gani? Unakemea pepo, sio pepo. Shetani unajua kuna vitu pia, yani tunamkemea mpaka anashangaa. Angekuwa anaruhusiwa sema Mungu jamani, hiki hata sihusiki. Yaani huyu ni yeye mwenyewe. Sasa budget ni kitu cha muhimu sana. Kama nilivyosema, kuna watu hapa kila siku wana chati, kila siku wana bando, lakini ukiwauliza kwa mwezi wanatumia kiasi gani kwa bando la simu, hawajui. Sasa hiyo ni dalili ya kwanza kabisa kwamba wewe usipoangalia utazeekea kwenye lile kundi pale la umaskini. Budget ni muhimu sana.
Nguo, budget lazima iwepo. Kila kitu lazima uwe na budget nayo. Sio tu mtu anapita pale nguo nzuri ndio unakuta watu wanakopeshogo kwa lazima. Hata kama unaelewa chukua tutalipa mwezi ujao. Haiko kwenye nini? Budget. Tunaelewana vizuri jamani? Tunaelewana vizuri? Sasa kuna wengine wanafikiri kuwa na budget ni ubaili. Kuwa na budget ni utaratibu wa kimungu. Budget ni utaratibu wa kimungu. Budget maana yake ni kupanga rasilimali gani ziende wapi kwa vipaumbele ulivyo navyo. Ndio maana budget. Ndio maana hakuna serikali ambayo haina budget. Taasisi zina budget. Sasa wewe kwa nini huna budget? Budget ndio inakuambia kitu gani kitangulie na kitu gani kifuate. Budget ndio inakuambia jinyime hiki kwa sababu kuna kitu cha muhimu zaidi unataka kwenda kukipata. Usipokuwa na budget hakuna kitu utaweza. Na ndio maana unakuta kwa mfano kwa kukosa budget kuna watu wengi sana wanakuambia, especially kwa mfano makanisani. Sasa, mimi kwa kweli fungu la 10 nimeshindwa kabisa kutoa. Kwa nini? Hela yangu ni finyu sana, ni ndogo sana. Sio kweli. Ni kwa sababu pia budget hujaweza kuizingatia budget yako vizuri. Kwa sababu budget ni priority, ni kipaumbele kwamba pesa ikiingia tu, hiki ndio cha kwanza nitafanya, hiki ndio cha pili nitafanya, hiki ndio cha tatu nitafanya. Usipokuwa na budget kitakachotokea ni hivi, ukiwa unapata hela tu, kila ukipata hela, especially hela nyingi wakati mmoja, ndio kutatokea matatizo makubwa kwenye familia yako. Kila siku utasikia, yaani unashangaa, mimi nikipata hela sijui inakuaje? Yaani nikipata tu hela, simu, mjomba amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Yaani kama vile wanasubiria hela na unashangaa wamejuaje? Kwa sababu discipline ya pesa iko ni kwamba usipoipangia matumizi yenyewe itahakikisha inatafuta matumizi ambayo lazima yatumike. Tumeelewana vizuri jamani eh? Okay. Pili sasa, aina ya pili ya watu. Kipato cha kati. Kipato cha kati. Kipato cha kati wao wana tofauti kidogo na hawa tuliowasoma pale wa kwanza. Kwa hapa ni kipato, matumizi, asset, liabilities. Okay? Wao tofauti yao iko hivi. Wakishapata kipato cha kwanza wanachokimbilia ni kwenda kununua liability. Wakimaliza wanatumia, then pesa yao imeisha. Hawagusi column inaitwa asset. Kwa wao wakishapata pesa tu wanakimbilia liability. Liability tumesema ni kitu kinachoondoa fedha kwenye mifuko yako. Na watu wengi sana wanachanganya utajiri na kumiliki liabilities. Watu wengi ambao huku kwetu tunawasema, jamaa maisha yake saizi yamekuwa mazuri sana. Wengi wanamiliki liabilities. Vitu ambavyo vinaendelea kuwaondolea pesa kutoka mfukoni. Kwa mfano, kijana amemaliza chuo kikuu, amepata kazi. Amepata kazi benki. Benki wanamwambia bwana, kwa sababu ni mfanyakazi hapa benki, tunaweza kukukopesha pesa labda mpaka milioni 20, mpaka milioni 16. Huyu kijana kwa sababu amepata fursa ya kukopa pesa, anaenda kukopa milioni zake 15, 14, 12, anaagiza IST. Sio kitu kibaya, lakini akiagiza ile IST, akileta hapa, anaitumia yeye binafsi, kutoka nayo kwenda nayo wapi? Ofisini. Ana mkopo ambao unakatwa kutoka kwenye mshahara. Hii IST aliyoinunua sasa, alikuwa hana budget ya mafuta, inabidi na budget ya mafuta ingie. Alikuwa na budget ya repair gari, budget ya repair gari inaingia. Insurance itaingia pale. Siku nyingine kwa sababu ni Lena, anagonga ukuta wakati anarudi reverse, inabidi aende katengeneze gari yake. Anajikuta kipato chake kiko pale pale, anakatwa mshahara na huko anaanza kuingia kwenye matumizi ambayo hayakuwa nazo. Kikubwa nini? Mwingine ni prestige tu, kwamba na mimi pia nina nini? Nina gari. Sasa tunasema huyu ni mtu ambaye ufahamu inawezekana kwenye taaluma yake iko vizuri, lakini kwenye ufahamu wa kifedha tunamrenki kwamba bado ana ufahamu mkubwa wa kifedha. Kikubwa anachokifanya, atatoka na gari yake, ataenda kupaki ofisini.
Saa 1, saa 2. Anaiweka hapo mpaka jioni saa 11:30 ndo anatoka nayo anaenda wapi? Nyumbani. Gari haizalishi, mshahara anakatwa, gari inaendelea kula pesa. Hiyo tunaita ni nini? Liability. Angekuwa na ufahamu kwa kiwango kile kile cha kipesa, angeweza kufanya kitu ambacho wakimkata mshahara wake, pesa yake imepeleka sehemu ambayo inazalisha kiwango kile kile anachokatwa au cha zaidi, na maisha yake yanakuwa bora zaidi. Sasa huo ni ufahamu. Kwa hiyo huyu ana uwezo wa kupata pesa, lakini shida yake iko kwenye kupata pesa. Shida yake iko kwenye namna gani atumie ile pesa ambayo anaipata. Tunamkuta kijana anakuambia, siku moja alimfuata mmoja ananiambia sina mtaji. Nikimwangalia mkononi ana simu moja nguvu sana. Nikamuuliza, sawa, kabla tujaendelea, hii simu umenunua shilingi ngapi? Ananiambia 1,200,000. Nikamwambia kauze. Kauze hiyo simu utafute mtaji. Mtaji alikuwa anatafuta shilingi ngapi? 600,000. Simu ana shilingi ngapi? 1,200,000. Nikamwambia kauze hiyo simu. Unanunua simu ya 1,200,000 kwa ajili ya nini? Unafanya nini? Kupiga picha? Kutuma message? Nini kingine unafanyia? Ila tu kwa sababu na mimi nina toleo jipya. Hilo tunaita ni liability. Haina faida kwako. Sasa hiyo ni ufahamu ambao kwa unaweza kukuta mtu sio kwamba hana pesa, lakini ananunua nini? Kwa hiyo akishapata pesa anaenda ananunua liabilities ambazo hazimuingizii pesa tena, bali zinazidi kuchukua nini? Kuchukua pesa. Kwa hiyo tunasema hapa unakuwa una fail kwenye eneo la kifedha. Sasa watu wengi ambao tunawaita middle class, wale waliosoma soma kidogo, kidigrii kimoja, vidigrii viwili pale wamepata kakazi kadogo ka professional, amevaa vizuri. Watu wengi, ngoja niwaambie siri. Watu wengi wanaoonekana wako kwenye middle class ndio watu ambao wanaongoza kwa matatizo ya kifedha sana. Wengi ambao huko kwa nje ukiwaangalia unaweza ukasema, huyu jamaa maisha yameukata, anafanya kazi nzuri, yani kampuni yake ni kubwa na nini, lakini wengi ukikaa nao, ukakaa nao hivi ukazungumza nao, wana shida ya kifedha kuliko unavyoweza kufikiria. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanatumia hii formula ambayo wananunua liability. Kwa hiyo ndio mtu anaingia kwenye ile tunaita vicious circle. Unakuta amekaa kwenye taaluma lakini hakui. Unamuona anafanya kazi miaka 10, 20, 30, hakui, maisha yake hayabadiliki. Lakini sasa huyu jamaa mshahara anapeleka wapi? Mshahara anapeleka wapi? Pesa anapeleka wapi? Anapeleka kwenye liabilities. Kuna mtu amenielewa vizuri? Najua wengine hampendi sana kusikia mambo, lakini ndio inabidi tuelewane vizuri, twende sawa sawa. Si ndio jamani? Basi kama umeelewa hebu jipigie makofi. Namba 3 tunawaita wealth. Naomba nitumie hili neno badala ya rich, afu nitakwambia kwa nini nalikwepa rich. Matajiri. Okay? Kwa kipato, matumizi. Asset, liabilities. Okay? Sasa tofauti ya hawa na wengine wote ni nini? Tofauti ya hawa na wengine wote ni hii hapa. Naomba unisikilize vizuri na kama unaweza kuangalia huko. Akishapata pesa hapa, cha kwanza kabla hajatumia kabisa, anatenga fungu linaloenda kutengeneza kitu kinaitwa asset. Pesa inayopatikana kutoka kwenye asset ndio ambayo anaitumia kupeleka kwenye matumizi anayotumia. Tuko vizuri eh? Anapata pesa, kabla hajatumia anajenga kitu kinaitwa asset. Ile asset itakuwa inamzalishia pesa inayotoka kwenye asset, ndio ambayo ina feed kwenye matumizi yake ya kawaida. Na hapa watu wengi ukieleza kuhusu mambo ya asset ndipo wanapoanza kusema sina pesa, pesa zangu kidogo na vitu kama. Lakini hii kujenga asset ni jambo la muda mrefu. Sio kitu ambacho kinafanyika tu siku moja. Ni kitu unatakiwa udhamirie kwa muda mrefu sana. Na kwenye matumizi yako kuna kanuni ya matumizi inaitwa kanuni ya maskini na kanuni ya matumizi inaitwa kanuni ya matajiri. Kanuni ya maskini Inasema hivi, nikipata pesa kwanza, cha kwanza kabisa natumia kwa ajili ya matumizi yangu ya kawaida. Kama itabaki ndio nitaipeleka kwenda kununua nini? Asset. Hiyo tunaita kanuni ya kimaskini. Kanuni ya matajiri inasema hivi, nikipata pesa kabla sijatumia natenga kiwango kwa ajili ya kwenda kununua asset. Inayobaki hata kama ni kidogo, nitafiti matumizi yangu kwenye hiyo pesa ndogo iliyobakia. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Nikisema kanuni sielewa maana yake. Kanuni maana yake ni kitu ambacho ukikifanya kinakupa matokeo yale yale siku zote. Ndio kanuni. Kama tunavyosema gravitational law. Kanuni ya uvutano, kwamba haijalishi wewe ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mlevi, haijalishi hujaenda shule hujui mambo ya gravitation, kila tukayemweka juu pale tukimwachia anashuka chini. Haisemi kwamba jamani huyu mtumishi wa Mungu tusimvute, tusimvute, hakuna. Au aseme huyu jamani hajui mambo ya gravitation ndio ametoka kijijini leo, hakuna, itamvuta. Ndio maana ya kanuni. Kwa hiyo haijalishi wewe uko wapi, uko ndani ya kanisa, uko nje ya kanisa, kanuni ni kanuni tu, inatoa matokeo yanayofanana. Tuko pamoja eh? Sasa kanuni ya umaskini inasema huyu mtu akipata kipato chake hapa, cha kwanza anachofanya ni matumizi. Atanunua vocha, atafanya nini? Atakula, atafanya nini? Kama itabaki ndio anakuja anafanya nini? Anaweza kuweka kwenye asset. Kama itabaki. Na kwa taarifa yako huwa haibaki. Si tunakubaliana hilo jambo? Huwa haifanyi nini? Ndio wale wanasemaga mshahara hautoshi, kipato hakitoshi. Hakuna siku pesa itakuja kutosha. Wakati nasoma uchumi chuo kikuu, kuna principle moja alikuwa anasema principle of non-satiation, ambayo inasema kadiri unavyopata kitu unakinai. Yaani kwa mfano kila siku unakula pilau, sio labda unapenda pilau kuku, lakini tukikulisha pilau kuku mwezi mzima utachoka. Kitu pekee ambacho akiobey hiyo principle ni pesa. Pesa waga hazichoshi. Ndio maana hata leo Bakhresa ameamka inawezekana mapema kuliko sisi wote hapa. Anazitafuta pesa. Modeo inawezekana ameamka mapema sana kuliko wote sisi hapa. Wote sema, leo mapumziko, ngoja nilale. Mwenzako aliamka asubuhi mapema. Wewe unasema, watu wanapenda hela jamani, hela zote zile bado wanataka. Ndio kitu pekee ambacho waga hakitoshi. Kwa hiyo hakuna siku mshahara utatosha. Hakuna. Hakuna siku faida unayopata kwenye biashara utasema leo nimepata faida kubwa sana ngoja ni relax. Hakuna. Kwa hiyo hii kanuni ya kimaskini ukiishi kanuni, manake ukipata tu kipato chako unapeleka kwenye matumizi. Alafu ndio unajiuliza ikibaki ndo nitasave, ikibaki ndo nitaweka akiba, ikibaki ndo nitawekeza. Ndio kanuni ya kimaskini. Kanuni ambayo ya kitajiri inasema hivi, kipato, okay? Sasa hapa tunaingiza factor ya Mungu. And then uwekezaji au asset, and then matumizi. Kwamba nikipata kipato changu cha kwanza, kuna sehemu ambayo sio ya kwangu, ni ya Mungu ambaye ananipa uhai, nguvu, mawazo na maarifa ya kuendelea kuishi duniani, sio? Ndio tunaita fungu la 10. Nikimaliza, inayobaki kabla sijatumia naitenga kwa ajili ya asset. Inayobakia sasa ndio naingiza kwenye matumizi yangu ya kawaida. Hii haijalishi unapata 10,000, unapata 100,000, unapata milioni, unapata milioni 3. Kanuni hii unaweza ukaapply kwenye kila kipato ulicho nacho. Tumeelewana vizuri eh? Sasa wewe lazima uchague unaishi kwa kanuni gani. Nani anayependa kanuni ya pili? Okay, naona mikono karibu wote. Nani anaishi kanuni ya pili? Sasa unapenda tu, sasa unafikiri kupenda itakufikisha wapi? Yaani umempenda mdada, sasa mimi nampenda yule, nampenda. Watu wanakuovertake, wanaenda unaanza kulaumu, nimeingiliwa. Hujaingiliwa kwa sababu hujaanza kuishi. Sasa kupenda ni kitu kimoja hapo. Issue kubwa ni kuifanya nini? Kuishi. Na utakuwa umefanikiwa sana kwenye hii semina kama utabadilisha kanuni kutoka ya kwanza kwenda kanuni ya pili.
Kwa sababu usipobadilisha hapo utakuwa umepoteza muda tu. Hizi kanuni hazibadilishwi kwa maombi. Tunaelewana vizuri? Hazibadilishwi kwa nini? Hazibadilishwi kwa maombi. Tunafunga siku 40, mfungo wa Esther. Kitoka hapo mfungo wa Danieli. Si mfungo wa hakuna. Hizi kanuni hazibadilishwi kwa maombi. Utateka we, nateka, nateka, nachukua hela. Sasa utachukua hela za benki za kwako, Mungu akaibe au? Wewe weka ya kwako, Mungu atabariki pale. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako, sio fedha za watu. Ukiona magari mazuri, nyumba nzuri, unateka nini? Umekuwa mtekaji. Kitu pekee kinachotekwa kwa mujibu wa Biblia ni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaendelea kwa nguvu na hao wenye nguvu watauteka. Basi sio fedha. Fedha hazitekwi. Fedha zinatafutwa kwa kanuni. Na Yesu alivyo serious na mambo ya fedha, ngoja nikwambie. Katika vitu Yesu alikuwa serious ni hela. Nani anafahamu kwenye Biblia imetaja mwenyekiti wa mitume 12? Biblia imeshakutaja hicho kitu? Imeshakutaja? Haijakutaja, sio? Kuna sehemu mshakuona kiongozi wa maombi wa mitume 12. Imeshakutaja? Kiongozi wa uinjilisti wa mitume 12. Imeshakutaja? Mtunza fedha wa huduma ya Yesu. Imeshakutaja hajataja? Yaani Yesu aliona hatuhitaji mwenyekiti, hatuhitaji katibu, hatuhitaji kiongozi wa maombi, tunahitaji mtunza fedha. Alafu wewe uniambie hela sio za maana. Hiyo imani yako hapana. Mimi Yesu nimemfahamu mimi. Kwenye hela alikuwa yuko serious. Mpaka siku watu wanatoa sadaka akaona isiwe tabu, akaenda kukaa kwenye kikapu. Ibada inaendelea. Akaenda kukaa kwenye kikapu anaangalia. Mtu ametoa senti mbili akasema, tulieni, liturujia weka pembeni, ngoja nihubiri kwanza kuhusiana na nini? Fedha. Praise, kila kitu kikaishia hapo hapo. Mahubiri yakaanza kuhusu fedha. Kwa hiyo usio ukasema eti fedha. Kuna watu wengi ambao wanasema, mambo ya hela hela. Of course, najua kuna extremes zipo. Kwamba prosperity gospel, najua kuna extremes zipo. Lakini haimaanishi kwamba kama kitu kinafanywa vibaya basi wewe ukiconclude kwamba kitu chote ni kibaya. Mtu akimuua mwenzake kwa kisu, hatuambiani kwamba tusitumie kisu tena. Hapana, kitumie kwa namna iliyo sahihi. Na watu wengi wasiopenda kujifunza hivi ndio wamechacha zaidi. Wengi. Na wengi wanajifikiriaga kwenye ufalme wa Mungu bana sio katika kunywa na kula. Ufalme wa Mungu ni katika haki, utakatifu. Utaua, tena watumie utakatifu, utaua. Lakini ndio wa kwanza shida, ukiangalia maombi yao 90% hela. Bwana, utamwacha mtumishi wako afukuzwe kwenye nyumba? Kweli mimi Bwana? Si ulisema Daudi anasema tangu nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki ameachwa. Ndio maombi yao ya kila siku. Bwana, naomba ada ya watoto. Bwana, naomba unipe mtaji. Ndio maombi ya kila siku. Lakini ikifika kwenye kujifunza wataki. Wanataka tuambiwe pokea, pokea, pokea. Ukienda supermarket unataka vitu, huwezi ukaenda pale ukasema mimi natokea THM, unachukua vitu unapeleka pale kwenye kulipia, mimi silipi, sharaba toraba kotaraba. Utafungwa pingu, utaenda gerezani. Ukifika pale you don't talk in tongues, you talk in cash. Sisi hatutajai kwa kunena kwa lugha hapa kwa ndege. Kwamba eti tumefika, unajua mimi ni mtumishi, nimealikwa huko THM na nini, kwa hiyo naenda kuongea maneno ya kimungu, kwa hiyo niingie kwenye ndege. Hawaelewi hiyo lugha. Hawaelewi. Wao wanataka utoe nini? Cash. Usipojifunza unaweza ukawa na maono makubwa sana. Maono makubwa sana, lakini pesa ikakulimit. Bwana akakuonyesha. Hivi umesha kuwaza Farao hakuwa mtu wa Mungu. Si ndio? Hakuwa mtu wa Mungu. Na alikuwa amini katika Mungu yule wa kweli tunayemwamini. Hakuwa mtu wa Mungu. Lakini Mungu akamwamini kumpa ndoto ya kuokoa taifa na dunia. Kwa nini? Angempa mpendwa gani ambaye hana mamlaka, hana pesa ya kutekeleza ile ndoto? Sasa wewe upewe leo uhifadhi vyakula kwa miaka 7. Vyakula cha kwako tu cha mwezi ni changamoto. Sasa Mungu anaangalia anasema hapa ngoja tu nimtumie tu mtu mwingine. Sio kama unaelewa vizuri? Usidharau swala linapofika kwenye swala la kifedha, ni la muhimu sana kuliko unavyoweza kufikiria. Kwa sababu mimi nikipata fedha nitamkufuru Mungu. Kwa nini umkufuru Mungu? Mbona Ibrahimu hakumkufuru Mungu?
Mwanzo 13 sura 2, Ibrahim alikuwa tajiri katika fedha, dhahabu na mifugo, na bado aliingia mbinguni akampakata Lazaro maskini. Lazaro alikuwa ni maskini akaingia mbinguni. Ibrahim alikuwa ni tajiri akaingia mbinguni. Lakini tofauti, maskini aliyoingia mbinguni alipakatwa na tajiri aliyeingia mbinguni. Kwa hiyo kuna watu tutawapakata vizuri tu. Hakuna uhusiano kati ya umaskini na utakatifu, hakuna. Mbinguni barabara ni za dhahabu, ishara ya utajiri. Kwa hiyo usijifariji eti unajua mimi bana, mimi sipendi mambo ya fedha, mimi nataka tu, mimi niko hapa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Basi ingekuwa hivyo siku unamwamini Mungu ufe ili usitende dhambi. Kwa nini umebakia hapa duniani? Lazima uwe na ufahamu juu ya mambo ya fedha. Hebu mwambie jirani yako, lazima uwe na ufahamu juu ya mambo ya fedha. Okay, sasa nisema nitaeleza kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu kuwa rich na kati ya mtu kuwa wealth. Sasa Kiswahili yote tunasemaga matajiri, lakini kuna tofauti kubwa sana. Okay? Mtu rich ambao sisi wengi ndio tunawaita rich people, matajiri kwa tunavyofikiria, ni yule mtu ambaye ana pesa za ziada. Ana pesa za ziada kuliko anazozihitaji. Huyo ndio tunamuita rich. Na watu wengi sisi tunaoandaka tunaosemaga huyu ni tajiri, huyu ni tajiri, wao wana follow hapa kwenye hichi kiwango. Sasa hiki sio kiwango kizuri sana. Ndio maana unajua kusikia wasanii labda huku duniani, msanii alikuwa tajiri sana, afu ghafla unashangaa amekuja kuwa maskini. Si wanatokeaga watu wa namna hiyo? Au umeshakuona watu wanashindaga bahati nasibu? Ushakuona bahati nasibu mtu ameshinda afu mpaka leo ni tajiri? Utajiri ni temporary kwa maana ya rich. Kwa sababu wenyewe unapima tu kiwango cha pesa ulichonacho. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa analipwa pesa nyingi sasa hivi tukamwona ni tajiri. Hicho sicho kitu ambacho mimi nataka wewe ukizingatie sana. Ninachotaka ukizingatie ni kuwa wealth. Sasa hatuna neno la Kiswahili, wote tunaitaga matajiri. Wealth maana yake nini? Kuwa wealth ni uwezo wako wa kuendelea kuishi kiwango cha maisha uliyoyachagua kwa muda wote unaotaka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hii ya kwanza inapimwa na kiwango cha pesa. Una pesa kiasi gani? Kwa hiyo unasikia, jamani tajiri sana bwana, ana bilioni 1. Jamani tajiri sana, ana milioni 500. Hiyo tunapima rich. Wealth ina measure, unaipima kwa time. Unawezaje ku maintain? Unawezaje kuishi aina ile ile ya maisha kwa muda gani? Unaweza kuishi aina hiyo ya maisha. Hiyo ndio wealth. Ndio maana kuna watu akitoka tu kwenye nafasi fulani, unashangaa maisha yake yamefanya nini? Yamebadilika. Anarudi chini kabisa. Maana yake huyo hakuwa wealth. Inawezekana alikuwa ni rich, lakini hakuwa mtu ambaye ni wealth. Sasa wewe lengo lako sio tu kujikusanyia pesa. Lengo lako ni kutengeneza mfumo ambao utakusaidia kuendelea kuwa na aina fulani ya maisha mpaka siku unaondoka hapa duniani. Ndio lengo lako, natakiwa liwe hivyo, na linawezekana. Tumeelewana vizuri jamani, eh? Tumeelewana vizuri? All right. Kuna mtu ana swali? Naomba kuna zoezi nataka tufanye. Naomba zile karatasi sasa. Si tulisema tunasoma, tuko shule. Yeah. Wangapi wako tayari kufanya mtihani? Sawa, yeah. Naomba tusaidiane tuzigawe haraka haraka. Hii hatuna uhakika kama zitatosha zote, lakini kama leo hautapata, hakikisha umeifanya kabla ya kesho jioni. Utafute namna, pengine watatuambia kama kopi zitapatikana kesho kwa utaratibu ambao tutakuwa tumeambiwa. Dhumuni la kwanza la mafunzo yetu tulilenga hapo. Kwa hiyo ni financial fitness quiz. Na zoezi hili lina maswali yaliyogawanywa kwenye vipengele vinne vikubwa. Kwa kila swali litakaloulizwa utatakiwa kuandika namba. Na namba ziko pale zimeelezwa. Ukiandika namba 5, maana yake ni kwamba hicho kilichosemwa unakubaliana nacho sana, kwamba ndivyo kilivyo kwenye maisha yako. Ukiandika namba 4, unakubaliana nacho ingawa sio sana. Yaani unakubaliana nacho kwamba pengine kipo lakini sio kwa kiwango cha sana. Na namba 3 Maana yake unakubaliana nacho kidogo kuhusiana na maisha yako. Namba 2, hukubaliani nacho hicho kitu. Na namba 1, sikubaliani sana au sikubaliani kabisa na hilo jambo. Okay? Sasa tunaangalia maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza tutaangalia usimamizi wa fedha wa maisha yako wewe mwenyewe. Hili ni zoezi lako wewe binafsi. Tukimaliza eneo la usimamizi wa fedha, tutafuata eneo la uwekezaji au utunzaji wa fedha. Tukimaliza tutaenda eneo la mikopo na madeni. Na la mwisho itakuwa ni eneo la manunuzi, spending. Sasa hizi mnakumbuka nilielezea yani wakumbushe kitu. Mnakumbuka hapa eh? Namna ya kutengeneza fedha, namna ya kutumia fedha, namna ya kuongeza fedha, namna ya kuinvest, ndio hivi vipengele tunavyovipima hapa sasa, ili kuona sasa nafasi yako kifedha imekaaje. Cha muhimu zaidi ni kwamba jitahidi kuwa mkweli kadiri unavyoweza, kwa sababu hakuna unayemdanganya. Kadiri unavyoweza kujifanyia analysis nzuri kule mbele itakusaidia sana tutakavyokuwa tunaendelea. Kwa hiyo hakuna cha kuficha. Yaani kama kitu hakipo kwenye maisha yako sema hakipo, ili baadaye ujue namna gani unaweza ukasaidika zaidi. Tuko pamoja eh? Kwa kwenye eneo la kifedha, naomba nisome maswali ya haraka haraka. Cha kwanza inaeleza kama una account bank au account ya chama cha kuweka na kukopa ambayo naitumia kuweka pesa zangu na kuzichukua hizo pesa ninapohitaji. Unayo hiyo account? Kama unayo utasema nakubaliana sana kama hiyo account nayo. Ipo lakini siitumii. Utaangalia sasa ujipe max ngapi kulingana na vile vigezo ambavyo tumejiwekea. Nina fedha za kutosha za kuweza kulipa kodi kama umepanga, au mikopo kama una madeni ya mikopo ya kila mwezi, na gharama nyingine za mwezi za nyumbani za kila siku. Kwamba wewe kwenye mwezi una shida na hizo gharama, yani una headache kuhusiana na hayo mambo. Kama unakubaliana nayo kwa kiwango gani? Kama unakubaliana nayo utaandika namba. Namba 3, nina fedha za kutosha za kuniwezesha kumudu dharura kama vile misiba, ugonjwa, kufanya matengenezo ya gari na kadhalika. Na hapa kipimo kizuri cha kujipima ni wakati wa corona. Yaani jiangalie maisha yako wakati wa corona yalikuwaje, inaweza ikakwambia kwamba una akiba kweli ya kutosha au ya kwako haitoshi vizuri. Namba 4, nina malengo ya kifedha yaliyokwisha andikwa yakiwa na tarehe na gharama halisi. Kwa mfano, nitaweka jumla ya shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba kwa miaka 5 ijayo. Yaani yapo mahali yameandikwa, sizungumzi unayo kichwani. Sasa hivi nikikwambia nenda nyumbani kaniletee, unaweza kuniletea. Au unayo sasa hivi mahali umeandika. Kama hauna, uandike kabisa hapo kwamba ni 1. Okay? Namba 5, nina bajeti ya matumizi na nina uwezo wa kuweka akiba kila mwezi. Unayo bajeti ya matumizi wewe? Au hujui unatumia kiasi gani, nauli, si nini? Unayo? Kama hauna utajirank. Na kila mwezi wewe unawekaga akiba bila kujali ni kiasi gani. Lakini je, ni kitu ambacho ni tabia yako? Utaandika pale. Namba 6, ninaziweka vyema taarifa zangu za kifedha na naweza kupata taarifa muhimu kirahisi pindi zinapohitajika. Kwa mfano, kuna watu wana magari hapa, nikiwauliza mnatumiaga kiasi gani cha mafuta kwa mwezi, kuna watu hawajui wanatumiaga shilingi ngapi. Okay? Ndicho kitu kinachoulizwa hapa. Unatunzaga hata zile receipt? Watu wengi wanatunzaga tu kama wanaenda kuwa refunded ofisini, lakini za kwako binafsi waga unazitunza? Ndicho kitu ambacho kinaulizwa hapa. Okay? Namba 7, ninafahamu kodi ninazokatwa kwenye mambo mbalimbali, kwa mfano mshahara, ninaponunua bidhaa na kadhalika. Kwa mfano unapotumaga hela, unamtumia mtu hela, unajuaga unakatwaga shilingi ngapi? Unapohamisha hela, unajuaga unakatwaga shilingi ngapi? Unaponunua vocha, unajuaga unakatwa shilingi ngapi? Unapoenda ATM kutoa pesa, unajuaga unakatwa shilingi ngapi? Hiyo ni ufahamu wa kifedha ambao unatakiwa ujijibie sasa hapa, kwamba ufahamu wako kiwango cha namna gani. Namba 8, ninatambua thamani yangu halisi, yaani mali nilizonazo nikitoa madeni. Na kila mwaka, pengine kila mwisho wa mwaka unajipima kuangalia status, kama ambavyo taasisi zinaangaliaga, zinatengenezaga sasa hizo ma balance sheet au ma income, ma financial statement. Je, wewe waga unajipima hicho kitu? Eneo la pili ni la utunzaji au uwekazi wa fedha. Swali namba 9 linasema hivi, ninatunza fedha kwa malengo ya muda mrefu ya kifedha kama vile elimu, lile swali tulikuwa tumeulizwa, elimu kwa watoto wangu au nyumba au fedha za kustaafu. Unayo huo utaratibu wa kutunza fedha kwa ajili ya hayo mambo ya baadaye, au inategemea tu na vitu ambavyo vinatokea? Wakati wa corona nilikuwa nasikia watu wanasema kwa mara ya kwanza wazazi wamekula ada. Tulizoea kuona watoto ndo wanakulaga ada. Sasa Wazazi wamekula ada, watoto wanatakiwa kurudi shuleni, ngoja bwana corona bado ipo. Kumbe ni kwamba anasubiri hela ili mtoto aweze kwenda shule. Sasa namba 10, nina fedha zilizowekwa au kutunzwa mahali kwa ajili ya kukidhi gharama walau kwa miezi mitatu katika akaunti. Yaani wewe ukiamua kutokufanya kazi miezi mitatu sasa hivi, je, unaweza ukakidhi gharama zako za msingi zote? Kama ilivyokuwa kwenye corona. Kwa hiyo kwa miezi mitatu fulani hivi. Sasa kama vile miezi mitatu hakuna kazi inayokuingizia kipato, unaweza ukasurvive? Ndio swali ambalo linaulizwa hapa. Okay. Namba 11, ninaongeza fedha zangu za akiba na uwekezaji mara mshahara wangu au kipato changu kinaongezeka. Inawezekana ukawa umeanza kuweka akiba labda shilingi 10,000 kila mwezi au shilingi 15,000. Je, mshahara wako kipato chako kilipokuwa kinaongezeka, na wewe pia unaongeza kiwango cha akiba au akiba yako iko pale pale? Sasa mimi kwa mwezi 50,000 miaka mitano iliyopita. Je, unapoongeza kipato? Au wakati mwingine unakuta kuna watu wanapata hela za ghafla ambazo hazikuwepo kabisa kwenye ratiba. Sasa zinatokeaga hizo, eh? Ukuta tu pap kuna kitu kimetokea, hela zimeingia. Sasa zikiingia zile watu wengi ndio wanazitumia zote. Kiutaratibu wa kifedha tunasema hela kama zile ambazo hazikuwepo wala kwenye bajeti zako, zote zinatakiwa ziende kwenye akiba na uwekezaji. Hazitakiwi zitumiwe zile kwa sababu hazikuwepo kwenye bajeti yako. Alright? Sasa hilo swali linauliza hapo. Namba 12, nina akaunti binafsi ya uwekezaji mara nitakapostaafu. Sasa hapa vijana wanaweza kusema mimi bana bado bado. Siku ya kuanza kujiandaa kustaafu ni siku unapoanza kufanya kazi, sio unapokuwa umebakiza miaka miwili au mitatu. Kwa hiyo hata kama ni kijana ndio umeanza kazi, hii inakuhusu sana. Alright? Namba 13, nina fedha zilizopo kwenye uwekezaji tofauti tofauti. Kwa mfano kuna watu wana pesa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, kuna dhamana mahali fulani au mfuko wa pamoja, umeweka fixed deposit. Je, unazo hizo? Namba 14, mapato yangu ya uwekezaji baada ya kodi ni makubwa zaidi ya mfumuko wa bei. Sasa hili limekaa technical kidogo kwamba unapowekeza pesa mahali, kwa mfano umeweka fixed deposit au wengine wameweka kwenye hisa, ile pesa unayopata kutoka kwenye hisa, kwa mfano umeweka kwenye hisa au umewekeza kwenye hati fungani za serikali, pesa wanaokulipa lile ongezeko, kwa mfano nakwambia tunakulipa 10% mfano. Je, mfumuko wa bei wenyewe uko asilimia ngapi? Kwa sababu kama unalipwa pesa yako ni ndogo, kwa maana asilimia yako ni ndogo unayopata kuliko mfumuko wa bei, maana yake hakuna unachokifanya. Kwa sababu unachokipata huku maana yake huku kinaenda kuisha. Kwa hiyo unaweza ukasema nimewekeza, lakini kiuhalisia haujawekeza. Kama utalielewa hilo swali utaliacha, na maana yake utajiandikia moja, maana yake wewe hujui hicho kitu kabisa. Kwa kama hujui maana yake ni moja, si ndio maana yake? Okay. Mikopo. Je, chini ya 20% ya kipato changu cha mwezi inatumika kulipa mikopo mbalimbali ya muda mrefu? Yaani kwa mfano, wewe mshahara wako ni milioni 1. Je, ni asilimia ngapi ya milioni 1 huwa unakatwa au unailipa kama mkopo? Je, ni chini ya 20%? Maana yake ni kwamba kama unaingiza milioni 1, mkopo ni 200,000. Ni chini ya hapo au ni zaidi? Tumeelewana vizuri? Okay. Namba 20. No, namba 19. Ninalinganisha maduka walau matatu tofauti kabla sijafanya manunuzi yangu makubwa. Unataka kununua simu, unataka kununua nini? Unaulinganisha, unaulizia, uko bei gani? Au ngoja niangalie hapa. Au kwa sababu tu hela iko mfukoni, ukishapata tu ikija tu, shilingi ngapi? Ah, wewe sisi hatusemeagi, sisi ni matajiri tuko juu, unanunua tu. Au unajaribu kutafuta taarifa zaidi kulinganisha. Tuko vizuri eh? Kariakoo kuna mtu mmoja siku moja alienda, tena alikuwa ananisimulia ni leo asubuhi. Wakati niko Dar es Salaam, alikuwa ananisimulia tuenda kuchapisha ma-t-shirt ya taasisi yetu. Sasa akawa ananiambia alikwenda Kariakoo akaulizia ma-t-shirt, alipofika akaambia haya 15,000 bwana. Akaambiwa ni mazuri na nini na nini. Akanunua. Hakuuliza sehemu nyingine. Alivyotoka akawa anatafuta vitu vingine. Akaenda duka lingine akakuta t-shirt zinauzwa. Akaona mbona zimefanana na zile ambazo nimenunua kule. Akauliza hapa shilingi ngapi? Akaambiwa shilingi 7,000. Akasema ah, mimi nimetoka kununua 15,000 hizi. Wakamuuliza umenunua wapi? Akasema duka lile. Akasema yule jamaa si anachukuaga hapa. Lakini kwa sababu hakufanya homework yake, akawa amepoteza shilingi 8,000 na alikuwa ni ma-t-shirt mengi. Kwa hiyo ukijumlisha alikuwa amepoteza hela nyingi sana. Okay? Namba 20. Ninaepuka kufanya manunuzi hovyo hovyo bila kuweka kwenye budget. Wale ambao hela zinawawasha. Yaani akiwa na hela anataka kila kitu anunue kile. Yaani mtu anaweza kaenda hotelini, kuna watu wanaweza kukaa nao hotelini, anakula unajua huyu ana matatizo. Sio njaa, yaani hili ni tatizo la kifedha. Anataka aonje kila kitu. Yaani unaona vitu haviendani, vitu vingine vinafanana kabisa, lakini anataka tu ale aonekane kwamba naye amefanya nini? Ameonja. Sasa wewe unatumia hela ovyo ovyo au ni mtu ambaye una nidhamu kwenye matumizi yako? Tuko pamoja eh? Haya, dakika ngapi tunahitaji kufanya hilo? Dakika 15.
Naomba mkae tufanye hilo zoezi vizuri kabisa.